Tutakuwa na wiki hii ya baraka kabisa, ni wiki la uamsho. Sema wiki la uamsho. Tupige makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa wiki hili kama unaweza liweke kuwa na maombi pia masaa 12 ili Bwana akutane nawe kwa namna ya pekee. Ni hiari, iweke kama ukitaka Mungu afanye zaidi yako ya kile ambacho ungetaka. Itumie wiki hii pia kwa mbele za Bwana kwa masaa 12 ili Mungu akupe zaidi na zaidi, alafu kutendee kama ni kuponya, kuponye kirahisi kabisa, na kama kukongeza, kuongeze zaidi, alafu karibisha na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimemwomba Mungu kabisa kwamba akutane na mahitaji ya watu, lakini akupe majibu ya maswali yote ambayo yamekusumbua. Itakapofika useme ilikuwa Christmas ya kipekee, Bwana alinihudumia mwaka 2020. Kwa ni Christmas ya uamsho, ya ufufuo wa roho zetu, kwa sababu ya hitaji kubwa la ulimwengu tulionalo sasa hivi. Ulimwengu una mahitaji makubwa, sisi tuna mahitaji zaidi pia makubwa, lakini ulimwengu una mahitaji au Mungu ana shauku na ulimwengu kuokoa, kukomboa, lakini pia Mungu kuwapa watu akili za kuto kuvurugwa na maimani hovyo hovyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akupe ufahamu wa kuto kuzolewa zolewa, kuto kujichanganya changanya na imani potofu na imani ya manabii wa uongo, wachungaji wa uongo, sijui mitume wa uongo, lakini uwe na macho ya kiroho na ufahamu wa kutosha wa kupambanua. Nitafundisha sana karama za Roho Mtakatifu zile 9. Nazitumia hivi sana kuzungumza, lakini leo tunaanza na msingi wa hizo karama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jipange vizuri wiki nzima, usikose. Mwambie na mwingine kwamba wiki hii na Christmas, punguza mambo, nenda ukavae nguvu zaidi, ukaongeze nguvu za kuvuta hayo unayoyataka. Zingatia sana maneno ya Yesu katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 33 nafikiri, anasema tafuta kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine utazidishiwa. Utazidishwaje? Kwa sababu kisha upata ufalme, maana umepata mamlaka ya kumuondosha shetani na kumshinda shetani asizuie yaliyo haki yako, lakini pia asivuruge mipango yako, pia asivuruge biashara zako, asivuruge masomo yako, asivuruge nyumba yako, asivuruge watoto wako, asivuruge ndoa yako. Uwe na uwezo wa kumdhibiti kwa nguvu inayokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hebu wiki hii weka moyo wa dhati kwa Mungu. Mungu akupe kitu cha pekee cha kukusaidia tunapomaliza mwaka huu, alafu ingie kwa kishindo kama watu wanavyosema mwaka ujao 2021. Amina. Kwa ni wiki la uamsho katika wiki la Christmas. Hebu tusome maandiko haya ya msingi katika Luka 24, Luka 24 mstari wa 49. Anasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Sentensi hii inatosha kabisa kukufanya uwe makini wa kutaka kila ambacho Mungu amekisema kitimie kwako. Mungu hushughulika na mtu binafsi binafsi kufuatana na kiu na njaa yake ya kiroho. Humlisha. Ndio maana Yesu alizungumza katika ile Mathayo 5, anasema heri mwenye Kiu na njaa ya haki. Kwa anashughulika na mtu. Kwa inategemea yule mtu anachukuliaje kile ambacho Mungu anasema naye, au ana kiu kiasi gani ya yale ambayo Mungu ameyasema katika neno lake. Shauku kiasi gani, unajiuliza kiasi gani, kwa nini haya ambayo Mungu ameyasema hayatendeki kwangu kwa kiwango kinachotosha? Ukiwa na maswali hayo na shauku sasa ya kutaka Mungu adhihirishe kwako kile ambacho hasa amekisema na ahadi ambazo Mungu amezungumza katika maandiko matakatifu, uzipate. Kiu, njaa ya haki, kiu na njaa ya mambo ya haki, mambo matakatifu. Mungu anataka mwenye kiu, mtu mwenye kiu. Hasemi watu wenye kiu, anasema mtu mwenye kiu, mwenye njaa, anayetaka mabadiliko ya kutoka hapo alipo. Hapo ulipo hapatoshi kabisa, ni kidogo mno. Mungu anataka zaidi. Ibilisi hudanganya watu, sasa hivi wewe unatosha hapo ulipo, unajua kila kitu, unaweza kitu. Amna. Tunahitaji uone madhihirisho mwenyewe binafsi unapotembea popote. Uone udhihirisho wa Mungu kwamba Mungu yu pamoja nawe. Uwe katikati ya watu, uwe katikati ya jamii, uwe ofisini, uwe kwenye biashara, uwe popote unapotembea, uwe unakutana mtu yoyote, Mungu ajidhihirishe tofauti. Hata mtu akikutana nao aseme nimekutana na mtu wa kipekee. Kama mjui Mungu aseme kwamba ni mtu, nimekutana na mtu wa ajabu ambaye sijawahi kukutana naye. Kwa nini? Anakutana na kitu kisicho cha kawaida, kitu kitokacho kwa Mungu, kitu kitakatifu. Watu wa Mungu kawaida popote huwa wanashangaza ulimwengu. Wanashangaza ulimwengu nasema. Lakini wanashangaza kwa nini ulimwengu? Kwa sababu ndani wamejaa utukufu wa Mungu. Wamejaa utukufu wa nani? Wa Mungu. Alafu wamejaa madhihirisho ya Mungu. Alafu wana majibu ya Mungu kwa ajili yao na kwa ajili ya watu wengine. Na hicho ambacho ndicho Mungu anachotaka. Uwe na majibu kwa maisha yako mwenyewe, lakini pia una majibu kwa watu wengine. Alafu uwe na uwezo wa kupambanua roho za upotevu ambazo Yesu alisema siku za mwisho zitaongezeka sana. Na akasema Mathayo 24:24, anasema tena zinaweza kuwadanganya, kuwapotosha yamkini hata waliokoka. Hapo ndipo penye hatari, kwamba kumbe nyakati za mwisho hata wale wanaosema wako stable, wamesimama, wanaweza kuzolewa kwa namna ya madhihirisho ya roho za upotevu siku za mwisho. Hebu nikusomea hapo andiko hilo, nataka tulisome Mathayo 24. Mathayo 24. Haya yalikuwa ni maonyo ya Yesu kwa siku zetu za mwisho. Ni maonyo ambayo yanasikitisha kwamba yampate mtu aliyeokoka, na hivyo haifai. Mathayo 24 na ule mstari wa 24 au mstari kuanzia 23. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Wateule manake waliokoka, ambao wanaenda mbinguni. Anasema yamkini wapotezwe nao. Sasa ni maneno kutoka katika kinywa cha Yesu. Na Yesu kama amesema, manake yeye huona mbali na mwisho wa ulimwengu. Kwa sababu yeye ndiye mwanzo na yeye ndiye mwisho. Kwa anajua mwendo wa ulimwengu mpaka mwisho wake. Na anafahamu kila kitakachokuwa kikitokea. Ndio maana tunaziangalia na karama za Roho Mtakatifu jinsi zinavyofanya kazi kuhusu mambo yasiyoonekana sasa na yatakayotokea baadaye na yale ambayo Mungu aliyasema. Tuko pamoja? Sasa Yesu ana uwezo, alikuwa na uwezo wa kuona mwisho wa matukio yote toka kiwepo. Nini kitatokea? Kitatokea nini? Hali zitakuwaje? Mazingira yatakuwa ya namna gani? Na ni nini kitakachokumba kanisa? Na ni jinsi gani kanisa litakavyosukosukwa kiasi ambacho wengine hata watatoka kwenye njia. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu kujifunza, ni muhimu kuwa na kiu kujua ukweli wa Mungu ili uweze kusimama imara usitikiswe. Tuko pamoja? Katika Efeso anazungumza, anasema aliweka kwa makusudi ya kuwakamilisha watakatifu hata mwili wa Kristo ujengwe, hata tufikie umoja wa imani, hata kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha utimilifu wake Kristo, ili tusiwe watoto wachanga tena, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila elimu ya upepo kwa hila na ujanja wa wanadamu, tukizifuata njia za udanganyifu, bali tukue na hata tumfikie yeye aliye kichwa, Kristo, ambaye katika yeye mwili wote umeunganishwa na kushikamanishwa na kila kiungo hata kumfikia yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndio maana Yesu asema mwenye kiu sasa wa kutaka kujua siri na hila za shetani azishinde. Sasa tumesoma hapa, anasema katika ile Luka 20, Luka 24 anasema msiondoke humu mjini mpaka mvikwe uwezo utokao wapi? Uwezo. Wewe angalia uwezo, kuvikwa uwezo utokao kwa Mungu. Manake uwezo ambao haupo hapa duniani. Hapa duniani kuna uwezo mbalimbali, kuna mamlaka mbalimbali, kuna nguvu mbalimbali, kuna ukuu mbalimbali. Sasa hapa anatofautisha uwezo huu ni ule utokao wapi? Mbinguni. Huoni kwamba ni kitu cha ajabu sana kupokea uwezo utokao mbinguni? Ukujilie uwezo utokao mbinguni. Hiyo ndio shauku yangu mimi, kuona mito ya uwezo wa mbinguni inaendelea kutiririka juu yangu kila siku, inizidi kulishwa uwezo wa kimbingu. Haleluya! Kuongezeka, kujua na kujulikana, kujua na kumjua Mungu na kujulikana na Mungu. Mungu akujue. Nina mtu Mlimwa, nina mtu Dodoma ninayemwamini, ninayemtegemea. Nina kijana, nina mama, nina baba ninayemwamini, asiyeyumba, asiyeyumbishwa, asiyetetemeka, mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayemtegemea naweza kumtuma kufanya kazi, maana nataka watu wa kuwatuma. Mtu aliyekamilika au mtu anayekamilika siku kwa siku kufikia utukufu wa Mungu. Matendo moja tena Yesu alizungumza maneno hayo, na hiyo mstari wa 49 wa Luka 24 ni maneno kutoka kinywani mwa Yesu mwenyewe. Alafu Matendo moja anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu, alafu nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria Na hata mwisho wa nchi mtapokea nguvu. Anawaambia waliookoka watapokea nguvu za Mungu akija juu yao Roho Mtakatifu. Kwa tunapopokea Roho Mtakatifu anatujia akiwa na nguvu za kimungu, za kimbingu, nguvu za Mungu, nguvu ambazo alikuwa nazo Yesu Kristo, nguvu ambazo zinatikisa dunia, nguvu ambazo zinasimamisha ulimwengu. Ndio maana ni za kuzitafuta, kuzitamani, kuzipata. Ni za lazima kwa mtu wa Mungu awe na nguvu za Mungu. Tuseme amen. Uwe na nini? Na nguvu za Mungu. Hali zile zinazokuzunguka zisikubabaishe. Tuko pamoja? Zisifanyeje? Zisikubabaishe. Upokee uwezo wa kimungu, manake ujiliwe na Mungu ili utembee na Mungu, uishi na Mungu. Ukiishi na Mungu katika ulimwengu huu, una uhakika wa maisha salama, una uhakika wa maisha ushindi, una uhakika wa maisha ya mafanikio, una uhakika wa kusikilizwa na Mungu. Kwa hicho ndicho ambacho ukipate. Isiwe ni kama kitu cha kusoma kwenye Biblia. Mambo ya kusoma kwenye Biblia, mambo waliotenda wengine, sio wakati huu. Wakati huu ni wa kuyataka walioyatenda wengine kwenye Biblia na wewe uyatende. Sio uyasome tu kwenye Biblia. Ukisoma tu kwenye Biblia manake ni historia iliyopitwa na wakati. Lakini haya ni mambo ambayo Mungu anataka uyafanye wewe. Uyafanye wewe, uyaishi wewe, yakutokee wewe, utembee nayo wewe. Hapo ndipo Mungu inakuwa furaha yake. Lakini sio kwamba uyasikie tu, oh, walisema hivi, waliponya wagonjwa, oh, si waliweka mikono juu ya wagonjwa wakapata afya. Mungu anataka sawa, wao walifanya. Pale ulikuwa ni msingi, ulikuwa unajengwa msingi wa maendeleo unaoendelea. Anaposema watapokea nguvu, manake wataendelea kupokea nguvu kila siku. Ni rotation, ni mwendelezo. Yaani kila siku ni usemi unaoendelea, kwamba kila siku watakuwa wanapokea nguvu za kuwawezesha kuenenda, kushinda, kumiliki, kumshirikiana na Mungu. Watakuwa wanapokea nguvu, yani nguvu zile zitakuwa zinajiongeza kila siku. Neno hili lina maana ni sawasawa na chombo ambacho kinajiendesha nguvu na kinajiongeza nguvu chenyewe kadri kinavyofanya kazi, kinajiendesha, kinajiongeza, kinajiongeza, kinajiongeza. Kwa Mungu anataka wewe aone unajiongeza, nguvu zinaongezeka kila siku, mabadiliko yanaongezeka kila siku, unapanda madaraja kila siku. Sio mtu tu wa kushabikia, lakini wewe ndiwe unashangaza watu. Wewe ushangaze watu. Tuko pamoja? Hicho ndicho Mungu anachotaka, na ndicho tutake wiki hii, tutake. Katika Wakorintho wa kwanza anasema takeni sana karama za Mungu. Takeni, Wakorintho wa kwanza 14:1. Nisome andiko lingine, bado nazungumza juu ya msingi katika Yohana 7, Injili. Yohana 7, Injili Yohana 7. Moyo Mungu akupe njaa ya maneno haya, akujalie kuyatunza maneno haya, akujalie kuyashika, kuyatunza, alafu ikupe matokeo. 7:37. Yohana 7:37. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, Mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Mtu akiona kiu aje kwangu anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hili alisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Akasema haya, mwenye kiu aje anywe, kama maandiko inavyosema, mito ya maji itatoka ndani yake. Anasema alizungumza habari za Roho Mtakatifu ambaye watampokea baadaye wale wamwaminio. Kwa nini anasema baadaye? Maana yake Roho alikuwa hajashuka, maana Yesu alikuwa bado yupo. Na Roho Mtakatifu akaja kushuka siku ya Pentekosti baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni. Roho Mtakatifu akashuka. Na kusudi la Yesu ni kwamba angeshuka siku atakaposhuka Roho Mtakatifu, wale waaminio kuanzia pale walipo wataanza kuenea. Anasema mtakuwa mashahidi kuanzia Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na hata mwisho wa nchi. Ni kama mtu pia anayezungumza, mtaanza kuteka kuanzia hapo mlipo kwenda kwa majirani mpaka mwisho wa ulimwengu. Maana nyingine ni kwamba kuanzia hatua ya kwanza tunapaswa kuanza kuongezeka, kuwa na uwezo kuongezeka hatua kwa hatua. Ukisoma katika historia ya maisha ya Daudi, Daudi alitiwa mafuta mara tatu. Mara ya kwanza alitiwa mafuta, alafu akatiwa mafuta mara mbili akawa mfalme wa Israeli. Mara ya kwanza alipotiwa mafuta akawekwa wakfu kwa mfalme, lakini Sauli alikuwa bado yupo, lakini Mungu alikuwa ameshamtia mafuta kwa mfalme wa Israeli. Kwa hiyo ikamletea usumbufu mwingi kwa kutiwa mafuta, kwa sababu shetani akajua kabisa kwamba huyu sasa ametiwa mafuta, kwa hiyo ni hatari, ataleta uharibifu mkubwa katika ufalme wangu. Kwa akamsha vita kumpitia kutumia yule mfalme. Daudi akakimbia huko na huko na windwa. Lakini mara pili akatiwa mafuta tena akawa mfalme wa Israeli. Sehemu ya mfalme akatawala Yuda kusini. Kwa sababu Israeli ilifika wakati wa Samueli iligawanyika, ikaweko mataifa mawili ya Israeli. Kaskazini ikaitwa Yerusalemu au Israeli, na kusini ikaitwa Yuda. Sasa Daudi alipotiwa mafuta mara pili akawa mfalme wa Yuda, lakini Israeli haikuwa chini yake. Alipotiwa mafuta mara ya tatu akatawala Israeli yote. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanisikia. Sasa unaona mpako tatu ulisababisha Daudi sasa kumiliki Israeli yote. Na sasa Mungu anataka kwamba ulipofika haitoshi. Tumesikia hapa anasema kwamba mwenye kiu, sikia ule mstari wa 37, anasema hivi, mstari wa 38, aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji, mito. Nimezungumza mara nyingi mbele zenu, sio vijito, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Maana yake huyu anapo mara kwanza ananyweshwa ile maji, yaani anakunywa Roho Mtakatifu, anajaa. Lakini kwa sababu kujaa, kujazwa ni mwendelezo, sio maana yake inakatika. Kwa kadri anavyoendelea kumpenda Mungu anaendelea kumiminiwa, kumiminiwa. Kwa unavyoendelea kumiminiwa, kwa nizi kufurika na kufurika na kufurika na kufurika. Sasa unapofurika unakuwa umeshabatizwa katika Roho Mtakatifu. Na ukibatizwa katika Roho Mtakatifu maana yake umefunikwa.
Kwa kinachotokea ni kutoa uhai wa Roho Mtakatifu. Anasema ile mito itakuwa inabubujika uzima, manake kutiwa uzima, kutoa uzima. Maandiko yanasema Yesu kila wakati alipokuwa anahubiri anasema uwezo wa Mungu ulikuwepo apate kuponya. Au mahali pengine anasema uwezo wa Mungu ulikuwepo ukimtoka kuponya. Kwa ni kama alikuwa anapumua uwezo wa Mungu, anapumua nguvu ya Mungu, anapumua uzima wa Mungu. Sasa anapozungumza mito, maana anazungumza pia juu ya baraka zitakazo kufurikisha, alafu zipate kuwafurikisha na wengine, kuwabariki na wengine. Kwa na uwezo wewe mwenyewe wa kutoa ulichonacho kwa wengine, yani kuwahudumia. Tuko pamoja? Kuwahudumia. Maana mito ikiendelea kutoka inaenda kumwagika, kusambaa. Kama ingekuwa ni mvua ya kawaida na maji ya kawaida, tungeona pale inaposambaa, baada ya wiki mbegu zilizopo zinaanza kuchipua. Zile mbegu hazikuchipua kwa sababu ilikuwa jua na palikuwa pakavu, kwa neema ilikuwa haipo. Sasa maji yamekuja, kwa lazima na mbegu za kwa nchi zinaanza kuchipua, maana na zenye zimeshiriki neema. Huyu mwenye neema aliyeneemeshwa, amefurikishwa Roho Mtakatifu, anaanza kuneemesha na wengine. Mito inatoka ndani yake inasambaa kuwafikia na wengine. Sema amen. Inafikia mahali popote. Baraka zinasambaa kutoka kwake zinaenda pande zote, kulia, kushoto, mbele na nje, pande zote ananeemeshwa. Bado hatujafikia, tunahitaji kutafuta na kuendelea kutafuta. Tumepokea kiasi, kwa inahitaji uchochee, upokee zaidi. Acha ile tabia ya wengine kuridhika. Walisharidhika, walishajaa Roho wakanena da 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 da, alafu baadaye imekauka. Hata angeomba hakuna. Ni Kiswahili. Wala hawezi kusikia ule uwezo wa Mungu ndani yake kabisa, kwamba anajisikia kabisa kitu cha kipekee kinafanya kazi ndani yake. Hawezi kusikia nguvu kabisa zinadhihirishwa. Mungu anataka kufika mahali ambapo usikie kabisa kitu cha pekee. Unaona udhihirisho binafsi wa nguvu za Mungu na mabadiliko, ndipo unapoweza kuwapa na wengine, kufikisha kwa wengine. Kwa nini tunashindwa kuwasaidia wengine mambo mbalimbali ya kiroho, ya kimwili? Ni kwa sababu ya upungufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunahitaji kuchochea kuamka. Tunapozungumza uamsho, maana mafuriko, utendaji usio wa kawaida, maombi yasiyo ya kawaida, ushirika usio wa kawaida, kufanya mapenzi ya Mungu yasiyo ya kawaida, kwa nguvu zote, bila kusukumwa, bila kuzuiwa na chochote, na kuwa na uwezo wa kujisimamia. Sema amen. Kwa maana hiyo, kwa maandiko haya tuweze kujifunza kitu. Sasa tunasoma katika Matendo 2. Matendo 2 inazungumza, nasema sasa, hata ilipotimia siku ya Pentecost, Yesu ameahidi, amesema maneno mengi. Amewambia mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Amesema heri mwenye kiu na njaa ya haki atashibishwa. Unaona? Amezungumza mwenye kiu aje anywe. Amewaambia msiondoke Yerusalemu, mngoje. Ni agizo la Yesu mfalme mkuu. Anawaambia waliookoka, msiondoke na hali hii ya wokovu bila Roho Mtakatifu, mpaka mvikwe uwezo tena utokao juu, sio utokao duniani. Kwa ni uwezo wa matendo makuu ya kimungu, ni uwezo wa kimbingu, ni mamlaka ya Mungu kushuka ndani ya muamini. Bwana Yesu asifiwe. Na hiki ndicho ambacho lazima ujivunie na uone shauku ya kuwa na uwezo huu. Mungu anataka tuwe na uwezo. Mungu anataka uwe na uwezo, ujitegemee kikamilifu duniani, uwe na uwezo wa kumkabili shetani peke yake duniani, uwe na uwezo wa kustahimili kuishi duniani. Yesu alistahimili kwa uwezo huu. Uwezo huu anaozungumza Yesu ndio aliupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ndiye anazungumza, Roho wa Bwana yu juu yangu. Anataka tufike na sisi tuseme kwamba Roho wa Mungu yuko juu yangu, amenituma nizungumze nawe habari za wokovu. Na ukiwa tayari na kuambia hapa hapa, Mungu anakutendea maajabu. Naona? Sio tungoje kwamba tumuite mchungaji. Ni wakati ambapo ukue uanze kuwa na ushawishi kwa watu. Yaani watu wakikuona washawishike kwamba una kitu cha kipekee, wakuulize. Wasikuone kama mtu wa kawaida. Sisi tunapaswa kuwa ushawishi, kuwashawishi watu wa dunia kwa mambo ya Mungu. Wanapokuona kwenye biashara yako uwashawishi. Uwashawishi. Tuko pamoja? Kama mnanielewa punga mkono. Mungu anazungumza na wewe. Tuko pamoja? Nataka maneno haya yaingie, yapate nafasi kwako. Uanze kuona njaa, uanze kujihoji, uanze kujiuliza, hivi mimi ndivyo nilivyo? Kama ninavyosikiza maneno haya, nifanye nini niwe hivyo? Mungu anasema nini? Nishike, nitoke hapa nimeshika. Nikaanza kufika nyumbani, hata kama kuna shida nianze kuzishughulikia. Sio ningoje mwingine, sio ningoje sijui rafiki yangu. Yule ndio Mungu anamtumia. Wewe kwani hakutumii? Mungu ana ubaguzi? Mungu hana ubaguzi. Alafu Mungu anataka wengi shambani mwake. Anataka vijana, wasichana, wavulana, wanawake, wanaume, pale kwa majirani zako pale, wajue umeokoka. Wajue umeokoka. Wangapi majirani wanajua umeokoka? Wangapi wanajua kwako nyumbani majirani wanajua umeokoka? Au hata majirani hawakujui kwamba upo mtu? Maana pia watakujuaje kama pia hawajui kwamba tuna nani hapa? Kitu cha kwanza ujulikane hapo mtaani kwamba yuko mtu wa Mungu hapa. Pale unapoishi ujulikane yupo mtu wa Mungu. Moja. Ya pili, ujulikane kwamba ukiwa na shida yoyote ya kiroho nenda kwake, utapata majibu. Ukiwa na shida ya magonjwa atakuombea, wakuamini hivyo. Ukiwa na shida yoyote upate ushauri, nenda kwake. Waseme hivyo. Tuko pamoja? Waseme ukitaka na shida nenda kwa mama fulani, nenda kwa dada fulani, nenda kwa ndugu fulani, nenda kwa kijana fulani, yule atakupa majibu. Kweli kweli unaenda wakute majibu. Wasikute tu kwamba mimi nasali kwa Mwakipesile. Alafu Mwakipesile anasemaje? Anafundisha nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi natamani kabisa kuona kabisa watu wakukusanyikie huko mitaani. Wakukusanyikie wewe. Kwa sababu una kitu cha kuwapa. Tuko pamoja? Wakukusanyikie. Wasema huyu twende kwake. Twende kwake. Wakija wapate msaada. Ndio kusudi la Mungu. Ndio maana nasema mtapokea uwezo utokao juu. Maana yake ulio tofauti na uwezo mwingine ulionao wanadamu wengine hapa duniani. Hata ukitazama wasema kwa kweli huyu mtu ana busara, lakini akija kwa lakini hafanani kama yule. Hafanani na yule mama. Yule mama ni wa kipekee mno. Ni wa kipekee. Kwa nini? We nenda tu kwanza ukamsalimie, utashangaa maneno yatakayotoka kinywani mwake. Nenda tu kwa kijana yule utaona. Akianza tu kuongea Utapenda umsikilize, au maneno yake ni ajabu. Hicho ndio Mungu anataka. Habari ya Yesu ienee kutoka tulipo, ienee, isambae. Anasema ianzie Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na mwisho wa nchi. Yaani uenee. Ngoja tukumbuke neno moja, ujue naweka msingi bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili hata tukapoanza kujifunza kuzipitia karama za Roho Mtakatifu, uone msingi na kusudi la Mungu. Kwa nini alimleta Roho Mtakatifu na kutupa hizi karama za Roho Mtakatifu na vipawa mbalimbali vingi, kusudi lake nini? Katika Matendo sura 6 mstari wa 7. Kwanza nisome kutoka mbali. Nianze mstari wa kwanza, anasema hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, yani waliokoka walivyokuwa wanazidi kuongezeka idadi. Anasema palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania kwa sababu wajane wao walisauliwa katika huduma ya kila siku. Uone kwanza kanisa lilipokuwa linaongezeka kwa kasi, wanaokolewa mno kwa utitiri. Mwisho huduma zikawalemea wahudumu, wakawa wanawasahau wengine, wazee, wajane, wasio na haraka haraka, watulivu tulivu. Wanapogawiwa watu wengine wanawasahau, wanafikiri wamewagawia, kumbe hamna, wamewaruka. Mwisho wengine wakaanza kusikitika, sasa wengine hatupati chochote. Habari zikasikika kwamba tumekuwa wengi mno, yaani watu wanaokoka kila siku. Kwa nini? Kila mmoja anaomba, kila mmoja anahudumu. Nguvu ya Mungu imeshuka, inatembea, wanakuwa mvuto wa ulimwengu, mvuto kwa watu wanakuja kuokoka. Huu ndio mshangao waliokuwa na wenzetu, ambao ndio unapaswa kwa mshangao uwashangaze watu wa kizazi chetu sasa. Ushangaze wewe, nimshangaze mimi, yule ashangaze yule, ashangaze yule. Watu washangae, hawa ni watu wa namna gani? Kumbe wana uwezo utokao juu. Bwana Yesu asifiwe. Wana uwezo kutoka wapi? Juu. Niendelee kusoma. Anasema wale thenashara manunguniko walipoendelea, wale thenashara wakasema, wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 wenye miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Na sisi, yani sisi mitume, tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote. Wakawachagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume. Na walipokwisha kuomba, wakaweka mikono yao juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuone matokeo yao nini kilitokea. Mstari wa 7. Neno la Mungu likaenea. Likafanyeje? Likafanyeje jamani? Neno gani? Lilieneaje? Walikuwa washuhudiaji. Halikuenea neno hili tu. Wale waliolipokea neno walitoka kwenda huko na huko kushuhudia. Anasema hivi, neno la Mungu likaenea, na hesabu ya wanafunzi, yani wanaokolewa, ikazidi sana katika Yerusalemu. Ikazidi sana. Wale walioamini, waliojaa Roho Mtakatifu, wakagawana wajibu.
Mitume wakabaki kuomba na kusoma na Mungu, kujifunza na kulihubiri kwa bidii na kwa ukamilifu. Alafu wengine wahudumu wakasimamia shughuli zingine kikamilifu. Alafu sasa wakawa wanasambaa kwa sababu migawano mikamilifu, wanapeleka injili huku na huku. Neno la Mungu likaenea katika Yerusalemu, likaenea. Alafu anasema matokeo sasa, hesabu ya waliokuwa wanaokolewa ikazidi sana Yerusalemu, mpaka watu wa dini zingine wakaiogopa ile imani. Ilikuwa na nguvu kwa sababu wamepokea nguvu. Hawa wahubiri walikuwa na uwezo utokao juu. Hawa waamini walikuwa na uwezo utokao juu. Hakuna aliyesema mimi ni mwanamke. Hakuna aliyekuwa mwoga kusema habari za Yesu. Hakuna. Kila mmoja alipotoka alielekea hivi, alirudi na waliokoka wawili watatu. Alipokwenda huko akarudi na waliokoka wawili watatu, wawili mmoja. Sasa ungejiuliza wewe, mimi toka mwaka unakwisha nimewaleta wangapi kwa Yesu? Wewe jiulize tu kama kweli unachofundishwa unakisikiliza, unakielewa. Sema toka nimeokoka hivi nimewaleta kwa Yesu wangapi waliokoka? Kuonyesha kuna uwezo wa Mungu unaotenda kazi ndani yangu. Uko wapi? Wako wapi? Tuko pamoja? Hicho ndio kithibitisho. Kithibitisho cha nguvu na inayotenda kazi ndani ya maisha ya muamini ni ule uwezo wa kuvuta watu. Katika swala la kuvuta watu kwa Yesu ni swala la kila Mkristo kuacha wahubiri wa injili rasmi na wachungaji. Kuhubiri, yani kuwaleta watu kwa Yesu, ni swala la kila muamini. Ni swala lako. Mungu anataka aone unawaleta watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka aone unawaleta waliokoka, unawaleta kanisani. Sasa umewaleta wangapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu niulize, wangapi wamewaleta watu kwa Yesu hapa kanisani? Toka umeokoka. Nyosha mkono wako. Umewaleta, umeshuhudia, ukawaleta watu kwa Yesu. Hebu nyosha mkono. Haya, wangapi? Huko hakuna hata mkono mmoja. Hakuna, ni kuimba tu. Kuimba kusababishe pia kuchochea roho, kazi ya Roho Mtakatifu. Wanakuambia kusudi la kuja Roho Mtakatifu ni kuleta mavuno. Swala la kuimba ni la nyongeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Swala si la kufanya nini ni la nyongeza. Swala la kufagia ni la nyongeza. Swala la kufanya nini ni la nyongeza. Lakini ukuzaa, maana Roho Mtakatifu anapotujia anatupa uzazi. Tuanze kuzaa watu wanaofanana na sisi. Ndio kusudi la Roho Mtakatifu. Ndio maana utashangaa siku tu ile walipojazwa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste, kudhihirisha kwamba kusudi la Roho Mtakatifu ni kuleta mavuno. 3,000 siku ile moja wakaokolewa. Roho Mtakatifu sio wa kunena kwa lugha, ni wa kazi. Tuko pamoja? Ni wa nini? Kazi, kuleta watu kwa Yesu. Nimewaambia mara nyingi kwamba kuna wito wa jumla na kuna wito maalum. Wito wa jumla, wote tumeitwa kuokoka na kuzaa matunda. Sasa matunda, miongoni mwa matunda ni hiyo kazi. Toka umeokoka, matunda yako ya kwa unaweza kuonyesha. Unaona? Na matunda ya kwanza muhimu ambayo anataka Mungu ni watu wanaokolewa chini yako, unaowashuhudia wewe, wanatubu dhambi, unawasalisha sala ya toba, wanakuja kwa Yesu. Tuko pamoja? Hiyo ni namba moja. Na hiyo ndiyo inayomkuza mtu kiroho. Hakuna kazi inayomkuza mtu kiroho kama ya kuzaa watoto wa kiroho.
ambao anawaleta mwenyewe kwa Yesu, inamthibitishia kwamba neno la neema liko ndani ya moyo wake linaloweza kuwafaa na wengine. Unaona, Yohana Mbatizaji alipohubiri ubatizo, watu walipokuwa wanakusanyika, alisema hivi: nani aliyewaonya nyinyi kwamba mtaiepuka hasira inayokuja? Zaeni matunda. Msijisifu kwamba sisi ni watoto wa Ibrahimu, maana yake sisi si watoto wa baba wa ahadi aliyepewa ya kuitwa mtoto, watoto wa Mungu, mtoto wa Mungu. Matunda ya kuonyesha kutubu kwenu, maisha matakatifu na maisha matakatifu yanayozaa watakatifu. Tuko pamoja? Wanaozaa watu watakatifu. Sasa ndicho ambacho tunasema tutafute, tunatafuta kuchochea kuamka kutoka usingizini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuingia kwenye wajibu ndio kusudi la Roho Mtakatifu. Na ndio maana ukikuta hali hizi hazikutokei, unapaswa kutafuta na kutafuta na kutafuta bila kuridhika. Nimesema yoyote ukitaka nguvu zile cream zenye nguvu zile halisia za kukudumisha kiroho na kwa chombo cha faida kwa Mungu, kwa manufaa ya wengine walio taabuni, walio na shida, ni wewe kuanza kufanya mapenzi ya Mungu, kuwatafuta wanaoteseka. Na uzuri wake, wamezagaa, wametuzunguka wanaoteseka. Wamekuzunguka sokoni, wamekuzunguka ofisini, wamekuzunguka pale unapoishi, ulipojenga, wanakuzunguka unapokaa kwenye basi, wamekuzunguka unapokuwa shuleni, wamekuzunguka. Hao wote wana tabu, na hao wote Mungu anataka waokolewe. Na mtu ambaye anategemea Mungu amtumie ni wewe. Hicho kinywa alichokupa ni kwa sababu useme nao. Alafu Roho Mtakatifu amekushushia uwezo utokao juu. Maana una kinywa cha nguvu za Mungu. Maneno yenu anasema yakolee munyu, yakolee chumvi. Yanakolezwa na nani? Chumvi nini? Roho Mtakatifu na maisha yetu. Sasa Roho Mtakatifu akiwa juu yako anakupa uwezo wa kutamka. Ndio maana lazima tutafute. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafsi, Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Nafsi ya tatu ya Mungu, Roho Mtakatifu. Tunajua ni nafsi ya tatu ya Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu, ni nafsi ya tatu ya Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu na ni nafsi ya tatu ya Mungu. Kwa mtu anapojiliwa na Roho Mtakatifu, anajiliwa na Mungu. Unaposema umejazwa Roho Mtakatifu, maana umejazwa Mungu Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu amekuja na nguvu zake. Uone ajabu hii kwamba mwanadamu umepewa neema na heshima ya pekee kujiliwa, kujazwa na Mungu, kuingiliwa na Mungu, jazwa na Mungu. Sasa Mungu anachotazamia ni wewe utambue kwamba nimejiliwa na Mungu, na kama Mungu amenijilia, nimdhihirishe, niongee naye, niwe na nafasi yake naye, aseme nami makusudi yake ya kunijilia. Yesu alizungumza sasa Matendo 1:8, anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho. Mtapokea. Kumbe nikijiliwa na Roho Mtakatifu nimepokea nguvu. Tuseme amen. Nikijiliwa na Roho Mtakatifu nimepokea nini? Nimepokea nini? Nguvu. Nguvu za wapi? Nguvu za wapi? Nguvu za Mungu.
Tumesema Roho Mtakatifu ndio anatoa nini? Sasa nikijiliwa na Roho Mtakatifu nipokea nini? Nguvu za Mungu Roho Mtakatifu. Sasa kama nina nguvu za Mungu Roho Mtakatifu, kwa nini sizai matunda ya Mungu? Maana Mungu ana kiu na watu, ana kiu na kazi yake. Kazi yake anataka isonge mbele. Anataka watu wake waliopotea warudi kwake. Anataka ufalme wa shetani popote ulipojengwa ubomolewe. Anataka wote waliofungwa na shetani uwafungue. Kwa nini? Kwa sababu wewe amekufungua, ndio maana umejaa Roho Mtakatifu, ili na wewe uwafungue. Kwa nini maisha ya dhambi yanasumbua? Kwa sababu ya kukaa bure. Kwa nini tamaa za wengine zinawasumbua? Kwa sababu ya kukaa bure, hawana nguvu za Mungu ndani. Na hata wakiwa na nguvu za Mungu wanazizuia, hawaziruhusu kutoka, wakaziachilia. Sasa nguvu za Mungu zinapoanza kutumika na kuachiliwa ndani ya maisha yetu, ndivyo tunapikika. Zinajichochea zile, zinatuhuisha, zinazidi kutufufua, zinazidi kutufanya hai, zinatuchochea, zinatubidisha, zinatusukuma, hazituruhusu kulala. Ndio maana utashangaa, utasukumwa kusoma Biblia, utasukumwa kuomba, utasukumwa kumtembelea jirani ukamshuhudie, utasukumwa kwenda kumwangalia mgonjwa hospitalini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati unatumiwa namna hiyo, utashangaa baraka za Mungu zinaanza kumiminika juu yako sasa. Kwa sababu Mungu amesema unapomtumikia yeye anaanza kukuheshimu. Kukuheshimu manake kukujali. Kukujali ndio heshima. Kukujali, kukushughulikia mambo yako. Anaanza kushughulika na maadui zako. Adui wa kwanza anaweza kumshughulikia ni shetani. Tuko pamoja? Kwa nini? Unakuwa mtu wa thamani, mtu bora machoni pa Mungu. Sasa ndipo Mungu anasema unapoanza kugusa chochote kinafanikiwa. Mungu anaanza kufungua milango mbali mbali, hata ambayo hukujua. Kuna milango mingine hatuioni lakini ipo. Unaweza kukaa kwenye ukuta ukafikiria hakuna njia, kumbe ipo. Wewe unaona ukuta. Hujatiwa nuru kwa sababu ya umbali wako na Mungu alipo. Lakini kadri unavyomtumikia Mungu ndivyo unamsogelea Mungu. Na unavyomsogelea Mungu unaanza kuona kwa macho ya Mungu. Nuru inakumulikisha mahali pawazi pa kupita. Maarifa ya Mungu yanaanza kuonekana ndani yako. Kwa nini? Roho Mtakatifu anakuwa hai, anafanya kazi, hajalala, kwa anaanza kufungua vitu vingi. Roho Mtakatifu amekuja na furushi la utajiri wa Mungu na heshima na fahari yake. Unapomruhusu kufanya kazi ndani yako, anaanza kushughulika na wewe. Hakai baada ya kwamba analala, anaanza kufanya kazi. Na anapoanza kufanya kazi, atakuonyesha kazi, atakuonyesha wajibu, atachukua, atakuwa na mzigo, atakusumbua kwamba shughuliki hapa na pale na pale na pale. Utaanza kuona milango iliyo wazi. Wakati unashughulika huku anakuchochea na kuvika nguvu. Kwa sababu kadri unavyofanya kazi ndivyo unavyolishwa uwezo. Hii ni ajabu. Kadri unavyofanya kazi ndivyo unavyohuishwa, ndivyo Mungu anavyokuchaji, ndivyo Mungu anavyokuhuisha, ndivyo Mungu anavyokuumba, ndivyo Mungu anavyokukuza. Wewe angalia mwili.
Wataalamu wanasema mwili usipofanya kazi unadumaa, si ndio? Mwili umeumbwa kufanya kazi viungo, ndio maana unasema ukitembea unatupa tu mikono. Lakini wewe ukae tu hivi hivi, alafu utashangaa ni rahisi kuteguka ovyo ovyo. Unasikia? Akili inalala. Kwani haishughuliki? Lakini inaposhughulishwa ndipo unashangaa inakuwa active, hai. Sasa katika maisha ya kiroho unapotumika ndipo unaruhusu ule utu wa ndani uliounganika na Mungu kwanza kuona uwezekano wa kila kitu, hata vile ambavyo haviwezekaniki. Sasa tuangalie nafsi. Nimesema ni nafsi ya tatu ya Mungu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana. Nimesema kujiwa na Roho Mtakatifu ni kujiwa na Mungu. Mungu ni roho, nafsi ya tatu ya Mungu. Kwa unapojiliwa, unajiliwa na Mungu ndani yako. Unajiliwa na Mungu. Na unapojiliwa na Mungu unaanza kuona nguvu za Mungu na utendaji wa Mungu na matokeo ya kuwa na Mungu. Unajua unapokuwa na Mungu vitu vile vya kishetani vinavyozuia. Kwa mfano Mungu alisema kile unapogusa kitu kitafanikiwa. Kwa nini kinafanikiwa? Manake mafanikio yapo, lakini yupo anayezuia au anayeziba. Sasa ikija mikono iliyofanikiwa ikigusa pale, vile vitu vinapisha, vinayeyuka, vinaondoka. Vinapoona mkono unashuka, lazima vikimbie. Kwa sababu anakuwa amejaa uwezo wa kimungu na unamtoka kupambana na adui. Unapogusa lazima viondoke, alafu unaanza kuona matokeo ya mafanikio. Sio yale mafanikio ya watu kila siku wanakuombea. Unahitaji kuishi kama mtu mafanikio. Uwe mafanikio, uwe baraka. Anasema, anamwambia Ibrahim, nitakubariki mpaka uwe baraka. Unaona sasa? Kumbe kuna kubarikiwa, lakini lazima ufike uwe baraka. Manake ubarikiwe uzidi mpaka mwenyewe uwe baraka. Ukifika popote baraka zifike. Ukisoma katika Ezekiel, nafikiri Ezekiel anazungumza juu ya mto uliokutoka kwenye kizingiti cha madhabahu. Anasema ule mto ulipokuwa unakwenda, kila ulipokuwa unafika ukikuta vitu vimekufa vilikuwa vinaishi. Ukifika tu kama kitu kipo kilichokufa kinazinduka, kinakuwa hai. Alafu kama ni mti unaenea mizizi yake mpaka kule inakopita maji, haukauki, unachanwa majani mabichi throughout mwaka mzima. Hiyo ndio baraka. Kwa nini baraka? Baraka sio za kuombewa, zile za kuombewa ni za muda. Mungu anataka kubariki alafu uwe baraka. Tuseme amen. Mungu anataka kubariki uwe baraka, nasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Si watu wanatafuta baraka. Usijikatie tamaa. Kuna watu wengine wamejikatia tamaa. Mimi ni wa hivyo hivyo. Nani alikwambia? Ni akili imeganda. Iruhusu izibuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akukwambia wewe ni wa hivyo hivyo, umesoma wapi? Isipokuwa Mungu amesema msipotii maagizo yangu laana zitawafuata. Lakini amesema kama mtatii na kufanya maagizo yangu mtabarikiwa, tena mtakuwa tunu. Tunu manake kitu cha thamani na kinachopendwa sana. Kwa hiyo Mungu ana ahadi kubwa. Sisi ndio tunajiwekea mpaka, tumeridhika ridhika. Tunaridhika bila kutosheka. Kwa maana yake tunajikatia tamaa.
Maana mtu akiridhika bila kutosheka, si maana yake amekata tamaa. Lakini Mungu anasema tafuta kwa bidii utaona, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona, ita nitakuitika. Sasa vile ambavyo Mungu amezungumza vigezo, huwezi kuvifanya kama umekauka kiroho. Lazima una uhai wa Roho Mtakatifu anayetutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yeye ndio tujiliwe. Nisome sasa sura ya 5 ya waraka wa kwanza wa Yohana na ule mstari wa 6 na mpaka wa 8. Anasema huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo. Si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu. Unaona? Kwa wako watatu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Hao wote wanashirikiana, maana yake wanafanya kazi pamoja. Isipokuwa kila mmoja hujidhihirisha wazi zaidi kwa wakati wake. Ndio maana tunasoma habari za Neno alipokuja kufanyika mwili akajidhihirisha. Lakini alipokuwa anajidhihirisha hakuwa peke yake, alikuwa na Baba, alikuwa na Roho Mtakatifu. Ukisoma siku ile Yesu anabatizwa, Roho Mtakatifu alishuka juu yake. Mungu akashuhudia, akasema huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Tuko pamoja? Kwa wakati ule alidhihirisha Yesu. Ikafika wakati Yesu amemaliza kazi, anasema naondoka, lakini mngoje, anakuja mwingine. Yesu alipopaa siku ya 50, Roho Mtakatifu akaja. Maana anasema nitampeleka msaidizi mwingine, atakuwa nanyi daima, wa kuwasaidia. Ndio maana sisi hatupasi kushindwa kwa sababu tuna msaidizi anaitwa Roho Mtakatifu. Hatupasi kushindwa kuomba, hatupasi kushindwa kufanya kazi ya Mungu, hatupasi kushindwa kumpendeza Mungu, hatupasi kushindwa kufanya mapenzi ya Mungu. Haitupasi. Tukishindwa tutahukumiwa tu. Kwa nini? Kwa sababu ametoa nyenzo zote Mungu za kutuwezesha kufanya vizuri. Roho Mtakatifu anasema huyu atawaongoza, atawatia katika kweli yote. Zakaria anasema ndugu zangu, si kwa uwezo, ni kwa Roho wa Mungu. Mkiwa na Roho wa Mungu mtaweza mambo yote. Anawaambia wanaoshindana na Israeli, mstari wa 7 katika Zakaria 4, unani ewe mlima mkubwa uliyesimama mbele za Zerubabeli, utakuwa nchi tambalale. Maanake utasawazishwa. Hata kama ulikuwa umepanda ukawa mlima mkubwa, utashushwa. Kwa tuna nguvu za ajabu, zitafute. Usiridhike na hapo ulipo, ufurike, ufurike, ili hata ukiingia kwenye maombi yasikatike. Sasa maombi yasiyokatika yakiwa yanafurika, kitu gani kitasogea mbele zako? Hakuna. Alafu najenga imani. Kwa Yesu Kristo, Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Kwa kumpokea Roho Mtakatifu ni kumpokea Mungu ndani yako, kupokea uungu, tena uungu wote mtatu mtakatifu. Sio miungu mitatu, Mungu mmoja katika nafsi tatu. Hasa kama Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu wako ndani yako, wewe ni mtu wa namna gani? Ni mtu wa kutisha kwa shetani. Wewe fikiria tu, jiulize maswali tunapoendelea kujifunza. Hivi kumbe nipookoka na nipokubali kujaa Roho Mtakatifu, manake Mungu Baba yuko ndani, Mungu Mwana yuko ndani, Mungu Roho Mtakatifu ni naye. Kitu gani kigumu sasa? Nina uungu ndani. Kwa mimi ni mtu wa ajabu. Lakini je, naelewa? Shetani anachotumia ni kwamba usielewe, kukukunguwaza. Uone ni mtu wa kawaida. Kwa ujifananishe na watu wengine, ujifananishe na mambo madogo dogo tu, usijifananishe, usijiheshimu. Unajua mtu asipojiheshimu, wakati watu wataka kumheshimu, mwisho watamdharau, si ndio? Ndio. Kumbe mtu anahitaji kujiheshimu. Sasa anapojiheshimu, kwa sababu watu wanamheshimu na yeye ajiheshimu. Sasa kijiheshimu, anatunza heshima yake. Hakuna kutisha tena kumwaibisha. Sasa Mungu ametuheshimu. Nasema Mungu ametuheshimu. Nazungumza na nyinyi, Mungu ametuheshimu. Ujiheshimu. Ujiheshimu manake utimize wajibu wako kwa Mungu. Kama amekuheshimu hivi ufanyeje? Umpende zaidi. Umheshimu zaidi, ujitoe kwake zaidi. Umfuatilie zaidi. Ndipo utakapoona anapojidhihirisha zaidi. Kwa sababu anaona umetambua nafasi yako. Huchezei nafsi yako. Sasa Mungu itabidi akutukuze. Akutukuze na atakutukuza. Kwa ni maamuzi. Ndio maana lazima mtafute Roho Mtakatifu kwa gharama yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Umtafute nani? Roho Mtakatifu kwa gharama zake. Roho Mtakatifu ana karama 9. Ana karama ngapi? Kama zilivyoorodheshwa katika Wakorinto wa kwanza sura ya 12 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 11. Hapo zimeorodheshwa karama za Roho Mtakatifu. Karama hizi ni mali ya Roho Mtakatifu. Huzitoa kama pendavyo kwa yeyote mwenye haja, yeyote mwenye kumpenda Mungu, mwenye kujitoa, maana ndiye mwenye nazo karama hizo. Na karama hizo ni muhimu katika maisha ya mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mchana jiona leo tamani kufurika Roho Mtakatifu. Wiki hili ni la kufurika Roho Mtakatifu. Hatuangalii mchanga, maana mara nyingi tunafikiri kufurika Roho Mtakatifu ni kwa mchanga. Na ndipo ambapo anawajajia shetani wengine. Ah, wewe ulishajazwa, inatosha. Ukitaka kujikagua, jikague. Biblia inasema jijaribuni. Jijaribu. Kwamba hebu mimi nasikia kwamba mimi ni mtu wa siku nyingi nimejaa Roho. Hebu tuende kwenye maombi, nini kinatokea? Utashangaa unakoroma kwenye kitanda. Ndipo utagundua kumbe mimi bado ni mtoto. Unashangaa una uwezo kuomba dakika 30 zikifika tu umeshachoka. Unaanza miayo. Ujue kumbe bado. Unapigaje miayo huku naomba? Una njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tena ukizamia unatokota. Unatokota toko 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 toko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama chungu kinachoungua kimejaa sijui viazi humo ndani, makuni yamechochewa. Ingiza mkono pale kama utakuwa salama. Shetani hawezi kushuka wala kutua pale. Maana unapotokota unalipuka moto. Na ndio maana muombaji huharibu sana ufalme wa shetani. Huharibu sana. Maana huwa anatoa kama vile anayerusha makombora kwenda huko kulia, kushoto, kunyuma, mbele, yanaruka, yanatoka. Napotamka yanapiga, yanashambulia. Unaona? Lakini unakuta kidogo tu umeishiwa nguvu, huna kuomba, huwezi kuomba. Kidogo miguu inauma, mwisho unasema nikae. Mpaka unapumua unafikiri ulibeba gunia zima. Kuonyesha kwamba kwa kweli unahitaji kumtafuta Mungu kweli.
Unaomba mwisho unaanza kuwashangaa wenzi, unakuta mwingine ananena kwa lugha, mwisho unafumbua macho, unaanza kumtazama. Ujue unahitaji. Kwa usijidanganye. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hakuna mtu mwenye hatari kama anayejidanganya mwenyewe. Anayejidanganya mwenyewe, anajifanya anacho wakati hana. Fungulia bomba, omba mpaka uhame. Wakati unaomba ndipo mtu anapoingia katika ulimwengu wa roho. Utashangaa utaingia mpaka kwenye kilindi, ndipo mtu anakuta anaanza kuanza kuona nuru kuu, anaanza kuingia kwenye store au gala la utukufu wa Mungu au eneo la uwepo wa Mungu. Anaanza kushuhudia mambo. Haitokei hivi hivi tu kuomba dakika 1, 5, 10, 20, saa moja kila siku kama liturgia, sijui mazoezi tu. Lazima uwe wakati wa kuzamia, kutafuta uso wa Mungu kwa kiu. Utamshangaa Yesu anajidhihirisha, anaanza kuonekana, ajitokeza kwa dhahiri kabisa. Unaona? Usiwe unasikilia tunashuhudiwa na mtu wengine, nipoomba nikasikia, nikaanza kuona maajabu. Mungu anazungumza kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki ni wiki la pekee. Tumeanza, nimezungumza Roho Mtakatifu na karama ngapi? 9. Kesho tunaanza kuzipitia moja baada nyingine na faida zake na muhimu wake. Tusimame. Leo tunahitaji Mungu atujilie kwa Roho Mtakatifu. Atujilie kwa Roho Mtakatifu. Ninaomba wale ambao kabisa hawajajaa Roho Mtakatifu, kama wapo, mje hapa mbele mara moja. Ufunike na kufurika Roho Mtakatifu. Na kama unajua kwamba umejaa Roho Mtakatifu lakini kuomba unaomba kwa shida, na we pita hapa mbele. Hupaswi kuomba kwa shida. Hupaswi kuomba kwa kubahatisha. Hupaswi kuomba kwa kukauka maombi. Pita mbele na wewe. Mwingine unaomba unakuta usingizi unakuvamia mara moja, usingizi hapo hapo. Sio sawa, sio sahihi, sio mpango wa Mungu. Mungu ana kitu kingine zaidi. Anataka kufanya maajabu ya kipekee katika maisha yako, akutumie. Kuna vipawa na karama mbalimbali ndani yako ambazo Mungu anataka ziibuke. Unakuta kabisa toka umeokoka unashindwa kushuhudia watu kuokoka. Pita mbele na wewe. Umeshindwa kabisa kushuhudia watu, kuwaambia watu wengine waokoke. Unajitegemea mwenyewe, unajitosheleza mwenyewe. Hata mtu akiwa mgonjwa unashindwa kumwombea. Pita mbele. Yote hayo ni mahitaji. Pita mbele. Usijidanganye. Mwambie wiki hii ni wiki la mabadiliko. Sio wiki unakuta umezungukwa na majaribu, mwisho unakata tamaa. Pita mbele. Wakati kama huu ni wakati mzuri kuchochea, kufurika. Mwingine unakuta nyumbani kila siku ni kunyanyaswa na baba au hata mama na kunyanyasa mke wako pia. Na wanawake nao wananyanyasika baba. Pita mbele na wewe. Uvikwa uwezo. Mungu alisema nitaweka utisho mbele yenu. Anasema mtakuwa watu wa kuhofiwa na watu wote, kuhofiwa. Pita mbele na wewe. Unaona? Unaona biashara zako haziendi, hilo ni tatizo nalo. Wewe utasemaje uko salama? Nguvu. Uguse biashara, sema kila kigusacho kinafanikiwa. Kwani hujaelewa hayo? Kwani usitafute kwamba Mungu uliniambia kila ninachogusa kitafanikiwa, mbona mimi vinaharibika baada ya kufanikiwa? Kesho nitaanza kufundisha karama, alafu uone jinsi zinavyofanya kazi na jinsi shetani anavyozuia. Ebu tamani sasa. Tamani Roho Mtakatifu. Tamani ufurike tena, ujiachie, ufungulie. Mruhusu Roho Mtakatifu kabisa, umruhusu. Umruhusu Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema mwenye kiu na njaa ya haki aje anywe, aje anywe, aje anywe kama maandiko yanenavyo. Mito sio vijito. Mito, mito, mito. Mito, inua mikono yako juu, mito. Kama umebanana sukuma imeza zaidi. Msibanane. Huko nyuma kuna nafasi popote. Hebu mito ibubujike, ibubujike uzima. Tamani muone Yesu katika moyo wako. Yesu aliyesulubiwa ambaye amefufuka yu hai. Amenyosha mikono yako juu yako. Anasema mwenye kiu na aje, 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 aje. Aje mfariji Roho Mtakatifu. Kariarabasaka. Ramokota. Anasema siku ya mwisho, nyakati za kuburudishwa, nyakati za kujiriwa na Roho Mtakatifu. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana niko hapa. Fungua moyo wako kabisa. Anasema mwenye kiu na aje, aje, anye. Roho Mtakatifu ashuke juu yako. Mbingu zifunguke, zifunguke, zifunguke. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Bwana atembee katika maeneo ya maisha yako yote, maisha yako yote. Jiachie kwa Bwana, jiachie. Roho Mtakatifu kwa jina Yesu, naomba ushuke juu yao, gusa kila moja. Gusa kila moja. Ramosaka. Raporia rababasaka. Mruhusu Roho Mtakatifu sasa, fungua kinywa chako. Bwana yuko hapa. Akujaze, akujaze, akujaze. Akujaze, akuvikwe. Yesu alisema mtapokea uwezo utokao juu, uwezo wa Roho Mtakatifu, uwezo wa Roho Mtakatifu, uwezo wa Roho Mtakatifu. Uguse maisha yako, uguse nyumba yako, uguse maisha yako, uguse roho yako, uguse, uguse, uguse. Kata mosa kaka kaka rapo po po po. Omba, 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 omba. Bwana gusa, safishe. Hata kama kuna magonjwa yayeyushe, ayeyushe, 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 ayeyushe. Karaba ba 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 ba. Rapo po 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 po. Karaba ba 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 ba. Kararaba ba. Pokea. Rapo po sheke namo. Riara ba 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 sanda. Pokea, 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 pokea. Jiachie, jiachie, jiachie. Omba Bwana sema. Omba sema niko hapa Bwana. Kati moraba shaka namo. Rapo ria rabasa. Roho Mtakatifu shuka, shuka, shuka. Shuka Bwana, batiza. Wabatiza, batiza mwanamke yule. Batiza mwanamke yule, batiza binti yule. Batiza, batiza, batiza. Funika, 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 funika. Funika, funika, funika. Gusa, gusa, gusa. Pokea, pokea. Karabababapo. Mosha karara, pokea. Karabababapo. Liko rababa, pokea. Shuka Bwana. Shuka Bwana. Shuka Jehova. Ha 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 ha. Roho Mtakatifu ameshuka. Omba, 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 omba. Omba, omba, omba. Sema asante Yesu. Ukishindwa kuomba mshukuru Yesu, mwambie asante, asante, asante. Endelea kwa sauti. Yesu akapaza sauti. Mbona we upazi sauti? Anasema anayeona kiu na aje anywe. Kama maandiko yanavyonena, mito, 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 mito ibubujike, mito. Roma sakaka kati morabasha ramo kotorobosha karia rabababasa. Gusa, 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 pokea, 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 pokea na wewe, pokea wengine tayari. Mikarabababaria rababa raborerebesha kanamore rabasa rianda na momo sekerebesha karia rabababa. Jache, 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 jache. Roho Mtakatifu ameshuka, jache, jache, jache kati morabasha kanamo rapo popo sekerebo. Pokea, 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 pokea. Pokea, pokea, pokea. Bwana, pokea, pokea, pokea. Pokea, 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 pokea. Bwana guse, Bwana guse, Bwana guse. Gusa Bwana, gusa Bwana, gusa. Gusa Bwana, gusa Bwana, gusa. Gusa Bwana, gusa, gusa, gusa. Gusa, gusa, gusa. Gusa Bwana, gusa. Gusa Bwana, gusa. Mito, mito, mito. Mito, mito, mora babasha. Mito, mito, gusa Bwana, gusa. Gusa, gusa, gusa. Gusa, gusa, gusa. Mora baba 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 baba. Karababa, jache, jache. Jache, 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 jache. Jache, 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 jache. Rapo popo shaka rama. Karababa ate kazana, kazana. Kazana, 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 kazana. Kazana, kazana, kazana. Kazana, kazana, kazana. Kazana, kazana, kazana. Kazana, kazana.
Rapa pa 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 pa. Rapo po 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 po. Karababa shaka. Kanda momoseke rebo. Riko robo bobosha. Kanda mama masaka. Riko no momosa. Pokea, omba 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 omba. Kati moraba baba baba. Sema asante asante kwa spidi, kwa haraka, kwa sauti yako. Kati moraba, pokea. Pokea, pokea. Pokea, pokea, pokea. Uwezo pokea. Shapo raboki. Kariandama, pokea, pokea. Mimina, mimina, mimina. Mito, mito, mito. Mosa kaka kaka kaka. Pokea, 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 pokea. Pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea, pokea. Uwezo, uwezo, uwezo. Uwezo, uwezo, uwezo. Kati morababa. Utukufu wa Mungu. Shuka. Roho Mtakatifu anataka ruhusa. Mruhusu Roho Mtakatifu juu yako. Mruhusu, ameshuka. Afurika, afurika, afurike. Afurika, afurika, afurike. Afurika, afurike. Uwezo utokao juu, uwezo utokao juu, uwezo utokao juu. Yesu alisema mtapokea uwezo, uwezo utokao juu, uwezo utokao juu, uwezo. Pokea uwezo, pokea Roho Mtakatifu kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Uwe na matunda, uwe na matunda ya Roho Mtakatifu, uwe na matunda, vipawa, karama za Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu. Mbingu zifunguke juu yako, mbingu zifunguke, mbingu zifunguke, mbingu zifunguke, mbingu zifunguke, mbingu zifunguke katika jina Yesu. Mbingu zimefunguka. Bwana anamimina mito juu yako, Bwana anamimina mafuta. Karianda mosekerebo riko robo shakanamo karia rababo sekerebo rapo kotono mosaka. Pokea sasa, pokea, pokea sasa, pokea, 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 pokea. Kati moraba shakanamo moraba baba saka karia rababobo sekerebo riko robo bo shakanamo. Roho Mtakatifu, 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 Roho Mtakatifu. Shuka Bwana, gusa. Naam, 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 naam. Kati moraba shanda kamboria raba saka. Pokea, pokea kazana. Karia raba pokea. Bora baba baba. Kara baba baba. Pokea, pokea. Pokea, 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 pokea. Ufurike mito, mito sio vijito, sio vijito vinakauka, vijito vinakauka na kiangazi, vinakauka, vinakauka. Upokee mito, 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 mito. Kaporaba shakanama. Pokea uwezo katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu ameshuka. Roho Mtakatifu anatuvika, uvikwe uwezo, uvikwe uwezo, uvikwe uwezo utokao juu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Siku ya Pentekoste alishuka, alishuka juu ya mitume, alishuka juu ya wanawake, wanaume 120, wakasema kwa lugha mpya, wakasema kwa lugha mpya. Roho Mtakatifu akiwajalia. Leo ni siku za mwisho, leo ni zamu yako, leo ni siku yako. Pokea kati morabasha rapo sekenemoki kaiti mokotorobosha kariandamasakanamo. Roho Mtakatifu tembea, Roho Mtakatifu tembea. Raposa, raposa, raposa. Avunje, vunje, vunje, vunje kila nira, vunje, vunje kila nguvu ya uharibifu, avunje, vunje kila hofu, ang'oe, ang'oe hofu, ang'oe, ang'oe wasiwasi, ang'oe, ang'oe, ang'oe. Kapo katapa kapo kotorobo rapo kotoromosa shapo rababa kapo rabababa rapo popoko kurabashakana rapo sekerebo rianda moketa. Avunje kila mzigo, ashushe chini. Uwezo wa Mungu ushuke, upokee mzigo mwepesi, mzigo wa Yesu Kristo, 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 Yesu Kristo. Ujiliwe, ujiliwe na ujiliwe, ujiliwe, ujiliwe na Yesu Kristo kwa uwezo. Utoke na vipawa, utoke na uwezo Kapokotorobo, riko mosakaka, karianda masekere, rapo bosakana, kapokotorobo, shuka Jehova, kati mosaka, kati mosaka, kati mosaka, kati mosaka, morabashaka namo kotorobo, karianda mamosekere, rapo popo shekenemo, karia rabababose, rianda mokaito, kwa jina Yesu. Pokea, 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 pokea uwezo, pokea uwezo, pokea uwezo, ufurika uwezo, ufurika uwezo, ufurika uwezo, ufurika uwezo kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Kila mzigo uanguke, kila mzigo uanguke, kila kiburi kianguke, kila ubovu uanguke, kila uzembe utoweke, mizigo ianguke kwa jina Yesu. Uvikwe, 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 uvikwe usione.